Katika kila kipengele cha maisha yetu ipo dua ambayo Mtume sallam ameifundisha bila shaka. Je, haya ya kufuatwa tuseme na majini waovu au la kutokezea kudhurika na vitu kama vile vinavyotokana na majini ikiwemo uchawi, hasad na kadhalika, inatokana na kuacha tu dua katika vile vipengele ama katika zile hatua za maisha yetu, au la inaweza kuwa na sababu nyingine tofauti na hii?
Tayib, barakallahu fikum. A'dhamu as-sababi huwa al-i'radu an dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Sababu kubwa mara nyingi zaidi, maki ziko nyingi, lakini sababu kuu zaidi ni kwamba ikiwa mtu atakuwa mbali na utajo na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo ndipo anafikwa zaidi na hayo. Hiyo ndio sababu kuu. Kwa ushahidi wa Qur'an yenyewe amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yu'ridu an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban su'ada. Hii ni mojawapo. Na atakayekuwa amejitenga mbali na utaji wa Mola subhanahu wa ta'ala, basi huyo ataandamwa na adhabu maki na dhiki iliyokuwa dhiki juu ya dhiki. Vile vile amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, ambaye atakuwa amedhoofika, amekuwa ni mtu mchache wa dhikri. Ya'shu, maana kuna ile yu'ridhu ni kwamba hafanyi dhikri hasa, huyo hana dhikri kabisa, huyo hana khairi yoyote anaifanya, hana ibada, hana tohara, hana usafi wa nafsi, huyo anachafuliwa mara moja na ibilisi au na jini, jini mwovu. Lakini kuna watu ambao wanakuwa wana udhaifu, wamezorota katika dhikri, wachache wa dhikri, hao pia nao hufikwa na hayo. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'shu an dhikri rahman, na yote atakayekuwa atakayedhofu, atakayekuwa mchache wa dhikri ya Mola mwenye huruma, hamtaji Mola kwa wingi, basi amekuwa ni dhaifu, hafanyi dhikri, basi vile vile nuqayyidh lahu shaytana, tutamsalitishia shetani, tutampambanisha na shetani, fahuwa lahu qarin, basi yeye huyo shetani na huyu binadamu mwenye kuna dhikri kidogo huyu wanakuwa ni qarin, qurana, marafiki hawa, wanakuwa pamoja hawa. Kwa hivyo katika hali hii ndio sababu kuu ambayo inapelekea kufikwa na hayo. Lakini ziko nyingine, mmoja wapo pia kwamba sababu yani ya kuwa mtu mchafu wa nafsi, muovu wa nafsi, mtu mnafiki, muongo, mwizi, mla rushwa, maki muovu katika lugha ya ujumla, japokuwa anafanya kheri nyingine, pia anafanya dhikri, lakini ana uovu mwingine. Yadhkur rabbahu fi nahari wa yazni fi al-layl, hadha la khaira fihi. Anafanya dhikri mchana wake, jioni yake vizuri sana, usiku yuko kwenye zina, dhikri na zina, huyo bado hajawa msafi, huyo ni mchafu, lazima shetani atamuingia vile vile. Lakini vile vile mwisho kabisa ni kwamba kuna sababu nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wa binadamu. Anaweza kuwa na dhikri kwa wingi sana, ibada kwa wingi, msafi wa nafsi, mtu wa khairi, lakini Allah akamkadiria tu kwamba huu ni mtihani, na mkadiria huyu mfike, kisha namvua mtihani ule, utamfika. Hata afanye vipi utamfika, sababu hiyo ni kadari ya Allah ishapita kwamba utafikwa na hili. Kwa hivyo haliwezi kukuepuka, kwa sababu lishaandikwa katika kadari ya Allah kwamba hili lazima likufike. Kwa hiyo inakuja katika njia iliyokadiriwa, lakini inakuwa pia mtihani ni mwepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anakuvusha mwenyewe Allah katika mtihani ule kuja katika khairi nyingine zaidi. Na hayo ndio katika ukisia katika riwaya zimekuja baadhi ya riwaya pia vile vile kwamba suhira nabii sallallahu alaihi wasallam, alifanyiwa uchawi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alirogwa. Japokuwa pia riwaya hizi zina ikhtilafu za maulama, hii katika fani ya hadithi mbali tutazungumza miaka miwili mitatu tuzimalize hizi. Naam. Kwamba je, hadithi hizi zilithibiti kweli Mtume alirogwa, kafanywa sihri na mtu mpaka kafikia hatua kaona mambo ambayo hayafanyi kwamba anayafanya, kafikia hatua mpaka kaona kama anamwingilia mkewe, kumbe hamwingilii mkewe. Je, alifikia hayo kutokezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni hadithi ambayo haikuthibiti? Na upi mnasaba kushushwa sura mbili hizi muawidhatani, qul a'udhu bin nasi na rabbil falaq, zile sura mbili, je, mnasaba wake ndio huu au la? Hii maudhui kubwa sana. Kwa jumla ni kwamba inawezekana hata mja akawa ni mwema na akafikwa na qadari ya Allah akapata maradhi au akasibiwa na shetani, lakini juu ya hayo akisibiwa, basi inakuwa ni isaba khafifa, ni kusibiwa kwa kiasi kwepesi, kwa sababu dhikri yake inamlinda yule.
Sababu karibu na Allah Subhanahu. Mtihani tunapita kwa muda mfupi, lakini baada hapo unaondoshwa tena. Kwa hivyo asiingie mtu hofu moja kwa moja, wala sio matumaini moja kwa moja kwamba katika baina al-khawfi war-raja, baina ya hofu na kutaraji. Wallahu ta'ala a'lam.
Shukrani sana. Kuna maswali mawili hapo Sheikh Shaban. Umezungumzia uhafifu wa adhkar. Kwanza tujaribu kufafanua, iwezekana mtazamaji akafahamu ma huwa al-adhkar kwanza. Lakini pili, wingi wa adhkari ni upi utakaomfanya huyu mtu? Manake kuna mmoja umemtaja ambaye hana kabisa adhkar, lakini kuna ambaye umemtaja kwamba huyu anaweza kusibiwa na mambo haya, mchache wa adhkar, uchache unakuwa ni upi? Halafu swali la tatu katika hili, kabla sijatazama swali jingine kutoka kwa mtazamaji hapa, ni kwamba kuna yule ambaye amesibiwa katika hao tuseme mchache wa adhkar, ama huyu ambaye hana adhkar kabisa, ikawa amesibiwa na matatizo haya, lakini akatibiwa kwa namna, kwa njia zisizokuwa sahihi. Vipi watu hawa kwamba huwa wanapona kweli au Allah hujalia tu aonekane kapona, baadaye atarudia tena, na hukumu inakuwaje kwamba ikiwa kapona kweli hukumu yake inakuwaje mtu huyo?
Barakallahu fikum. Shukran. Kwanza kabisa, adhikru kullu ma fihi dhikrullahi ta'ala fahuwa dhikr. Dhikri maana yake ni kila ibara au maneno ambayo ndani yake anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ni dhikri. Mfano, mtu ameona jambo ambalo limemfurahisha kwa mwenzake, akasema mashallah, riyadhu bwana, mashallah, khairi, akafanya dhikri yule. Sababu ile neno mashallah ni dhikri, ndani yake kuna Allah. Ama akisema mashaa kakaishia hapo tu, hiyo si dhikri. Au akasema subhana, basi subhana nani? Lazima aseme subhanallah, dhikri ishatimia pale. No, au akasema mfano, akasema Allah, dhikr. Si lazima akasema Allahu akbar, akasema tu Allah ni dhikr, sababu Allah ishakamilika tayari, ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni katika umumu dhikri, ni dhikri ya ujumla. Kila ibara ambayo ndani yake kunatajwa Allah au jina au sifa mfano wa hizo, mfano rabbi rabbi au ya rabbi ya rabbi ya rabbi au la ilaha illa Allah na mfano hayo dhikr, au subuhun qudusun rabbul malaikati waruh dhikr, au subuhun subuhun, basi akasema hivyo tu. Na kila jina la Mwenyezi Mungu lina matumizi yake sahihi katika matumizi yake. Hii ni ilmu mbali, sitoi muda huu. Unajua zaidi. Tayib, kwa hivyo hiyo ni dhikri kwa ujumla wake. Kwa hivyo lakini ziko tunasema ni ile adhkarun khasa au adhkarun makhsusa, na ziko dhikri maalum makhsusi ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzifanya katika kila siku. Ziko za asubuhi na ziko za jioni, tunaziita zile adhkaru sabah wal masa, dhikri au nyuradi za asubuhi na jioni, maki baada ya alfajiri pale na kule kabla kuzama jua. Sasa hapa ndo penye shughuli hapa, na hapa ndo muhimu kweli kweli hapa, kwa sababu zimekuja dalili za Qur'ani mbalimbali kwamba wasabbih bil ashi wal ibkar, na umsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wa jioni kabla ya kuzama jua na mapema kabla ya jua kuchomoza. Yusabbihna bil ashi wal ibkar, hata wale wanyama Nabii Suleiman na Nabii Daudi wakati ule farasi wale wanamsabihi Mwenyezi Mungu, bali hata radi katika surati Radi, radi wanamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, na kwamba ile radi inamsabihi Mola wake kwa utukufu wake. Wal malaikatu min khifati, na malaika pia wanamsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwogopa Mola, kumtukuza na kumheshimu. Kwa hivyo kila kitu kinamsabihi Mola Subhanahu wa, bali hata mbingu na ardhi vinamsabihi Allah Subhanahu, na kila kitu kinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, yusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura, kwamba zinamsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya maeneo hayo. Wa in min shay'in, na hakuna chochote kile isipokuwa yusabbihu bihamdi, vinamsabihi Mola kwa utukufu wake. Lakini sisi binadamu hatujui tasbihi zao zinavyokuwa. Maiki hii inamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa inamsabihi Allah. Sisi hatuwezi kuona inamsabihi vipi, hatujui inamsabihi vipi, lakini inamsabihi kwa sababu wa in min shay'in.
Hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa binadamu ni mtu wa ajabu sana. Ikiwa hata wanyama wanamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, raadi inamsabihi Mola Subhanahu, mvua inamsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala, majani, miti, wadudu inamsabihi Mola, kila kitu. Binadamu hamsabihi Mola. Kwa nini? Wakati yeye ndo amepewa utukufu zaidi kuliko vyote vilivyotangulia katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba tasbihi ndio au nyuradi au dhikri ndio katika sura na hiyo. Kwa hivyo dhikri iliyokuwa mahsusi hasa basi ni zile adhkari za asubuhi na jioni. Ni muhimu mno kuzifanya zile kuliko dhikri yoyote. Lakini juu ya hayo yote kwamba ziko dhikri ambazo umewekewa katika maeneo kwa mujibu wa maeneo na matukio tofauti. Mfano, kipanda usafiri wako, gari, Honda, baskeli, pikipiki, ndege, meli au boti, dhikri yake, dhikri ya safari imo. Mambo sitaki kusema tena muda huu kwa sababu utachukua muda mrefu. Lakini mara nyingi kwamba wengi wao huwa wanajisahau. Wanafanya dhikri hiyo ya safari au dua ya safari wakati gani? Kwamba akipanda usafiri ambao anahofia hatari kubwa zaidi, kwamba bahari bwana leo chafu leo, la subhanallah, mtihani leo bwana, hapa naanza subhanallah subhanallah, kwa kuwa bahari, kwa kuwa nini?
Au imetokezea mambo yamebadilika.
Mabadilika pale,
Na hapo ndo subhanallah zinakuwa nyingi sana.
pashachafuka pale, ewa hali ya hewa ishachafuka, bahari ishakuwa si shwari tena hapo, mtihani.
Mola wangu nisaidie na vitu kama hivyo.
Mifuko inagaiwa wakati ule, mifuko ya kuwekea mambo mengine ambayo hatuyataji hapa. Sasa mtihani hapo, anaanza subhanallah subhanallah astaghfirullah, kama yuko na mambo machafu anafuta kwenye simu yake, anaanza dhikri, istighfari sababu hali ishakuwa hadi tete. Sasa hiyo si dhikri inayotakikana. Hii ni dhikri ya hofu ambayo haina ukweli ndani yake. Hiyo haina ukweli. Dhikri ya kweli umsabihi Allah pale ambapo wewe huhofu chochote isipokuwa ni mhofu yeye mwenyewe. Lakini unahofia bahari na unasema ya Allah kwa kuwa bahari, ama kwa kuwa yeye Mola wa bahari, hapana. Kumsabihi Mola hata hiyo ni dharau kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kana kwamba bahari ndio inatisha zaidi kuliko kutisha yule aliumba bahari ile. Hiyo ni kumfanya Mwenyezi Mungu kwamba ni kitu cha kawaida, lakini bahari ndio Mungu wa kweli hasa, anaweza kuangamiza akaweza kuokoa na mfano hayo. Hiyo inakuwa ni katika shirki ilikuwa imejificha ndani yake. Kwa hivyo hiyo ni dhikri muhimu sana kuifanya, lakini kubwa ni kwamba kila pale penye dhikri basi ufanye. Maisha yetu yote si ni dhikri. Ukivaa nguo pia bismillah unavaa nguo. Bismillah unavua nguo. Kitoka nyumbani kwako unatanguliza mguu wa kulia, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, dhikr. Kila hata kuingia kwa sehemu ya haja pana dhikri yake, ukitoka pia una dhikri yake, ghufranaka dhikr. Kwa hivyo dhikri ndio kila jambo. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala dhikrullahi akbar, na dhikri ya Mola ndio kubwa zaidi. Kufupisha maelezo ni marefu, dhikri ni mlango mkubwa sana katika kwamba yupi au ni upi au ni kipi kiwango cha uchache wa dhikri. Hakuna kwamba kusema hiki ni kiwango cha uchache, kwa sababu dhikri zote zimebainishwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Mfano, litastawu ala dhuhuriha, mkae sawa katika migongo ya vipando vyenu, usafiri wenu. Kisha utakulu subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hii ni dhikr au dua ya safari. Pia Sunna imeelezea uchambuzi wa ziada mwingine katika dua kama hiyo, na pia na uchambuzi wa ziada mwingine. Kwa hivyo uchache wa dhikri ni kwamba kutekeleza zile dhikri za lazima kama hizi, mfano adhkari za asubuhi na jioni. Hiyo ni kwa uchache. Lakini ukamilifu wake ni kwamba kila sehemu ya dhikri basi uilete. Kila sehemu ya dhikri. Umeingia msikitini kuna dhikri yake, unatoka kuna dhikri yake. Naam, baada ya swala pia ya fardhi kuna dhikri zake unazileta pale, zile adhkari zile. Ya subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, zile 33 mpaka mwisho dhikr. Ukivaa nguo dhikri, ukipanda kipando dhikri, ukitaka ukiongea katika ndoa dhikri. Umealikwa katika shughuli, ewa, ukialikwa katika shughuli ya ndoa pia, anayeoa pia kuna dhikri, kuna dua ambayo unamuombea yule. Barakallahu lakuma baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khairin au ala khairin. Yote mbili zimethibiti. Ni dhikri vile vile kwa wewe na kwa yule unamwombea. Kwa hivyo mambo hayo ya khairi sana. Mabruk, mabruki. Mabruki si dhikri, kwanza fahamike. Kuna watu ambao akioa na mabruki bana, mabruki bana, ile si dhikri ile. Japokuwa katika maana kwamba ubarikiwe, sawa, lakini pia mabruk kwanza ibara hiyo si sahihi wala si fasihi katika lugha.
Ala.
Naam. Mabruk si ibara sahihi katika lugha. Katika ilmu ya sarf Elimu ya kanuni ya sarfu ya maneno, kwamba huwezi kusema mabruk, kwa sababu mabruk manake ni kwamba umekaliwa juu yako,
Sio umebarikiwa.
sio umebarikiwa.
Allahu akbar.
Kwa sababu baraka, baraka kwa Kiarabu, baraka ni wakati uliopita kitendo hicho, yabruku ni wakati uliopo, ubruk no, make ni wakati wa kuamrisha, make ni amri, command. Sasa ukisema baraka manake kwamba amekaa chini mnyama, kama vile ngamia vile. Tunasema kwamba barakati naqatu, make ngamia amekaa chini, ile kujilaza kwake kwa tumbo lake na kuweka miguu yake katika design ambayo anakaa ngamia, ndio ile tunasema barakati naqa. Ama ile kwa maana ya kubarikiwa inakuwa ni baraka, kuna alifu inaongezeka pale kwamba baraka make ba alif ra kaf, hiyo ndio yenye baraka ndani yake. Kwa hiyo sema barakallahu. Kwa hivyo baraka wakati uliopita, fi'lu madhi, wakati uliopita. Wakati uliopo inakuwa ni kwamba ni yubariku, yubariku make anabariki, make anatia baraka. Fi'lu amri au fi'lu dua ya kuomba ni kusema kwamba barik, Allahumma barik. Katika tahiyatu tunasoma katika tahiyatu wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, anasema kwamba wabruk wabarik, sababu ile ni baraka, barakallahu fika, baraka, anasema barakallah, barakallah. Kwa hivyo ile kusema kwamba mabruk katika lugha ambayo ism maf'ul katika lugha kwamba mtendewa, kama mfano ukisema kwamba razaqa, ameruzuku. Kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku, kwamba ni raziq au razaq, mwenye kuruzuku. Marzuq, mwenye kuruzukiwa. Sisi waja wenye kuruzukiwa, marzuq. Nakumbuka rafiki yangu Sheikh Abdallah Marzuq sasa hivi. Tayib, Allah mruzuku kile yenye kheri. Kwa hivyo marzuq mwenye kuruzukiwa, lakini mabruk mwenye kukaliwa juu, mwenye kubarikiwa unasema mubarak.
Ala.
Aiwa, mubarak, mubarak.
Kwa usahihi ni mubarak. Taban.
Kwa hivyo mubarakun fik, jambo sahihi, maka ubarikiwe, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa yako. Mubarakun fik, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sio mabruk, mabruk. Mabruk maana kwamba ngamia amemkalia juu yake, kana kwamba yeye ni ngamia jike, ngamia dume kaja juu yake kamkalia. Matusi yanakuwa si lugha ya dua. Imezoeleka kwamba Kiswahili unasema kwamba mabruki bana, mabruki, lakini mabruki katika lugha ya Kiarabu si sahihi. Ni mubarakun fika, ubarikiwe au umebarikiwa. Wallahu aalam.
Kuna swala tatu ambalo uliuliza kuhusiana na yule ambaye atakuwa ametibiwa katika namna ambayo si zenye kukubalika kisheria.
Ala kulli hal, kullu naw'in min at-tibbi au al-ilaji khalafa al-islam au khalafa ma yu'taqadu sihhatuhu fi al-islam fadhalika ghairu sahihi wa in shufiya sahibuhu. Kila aina ya tiba au ponyo au dawa ambazo hazilingani na taratibu za Kiislamu au haziafikiani na itikadi sahihi katika Uislamu, basi hizo si tiba sahihi, hata ikiwa aliyefanyiwa kapoa, lakini bado si tiba sahihi.
Hukumu yake inakuwaje sasa?
Hukumu yake fanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanaambiwa kwamba ukitaka upate nguvu katika mwili kutokana na udhaifu uliokuwa nao, unenepi mwili wako umekonda konda pengine, au huna nguvu katika kiwiliwili, kwamba wanaambiwa baadhi yao kwamba uchanje utafute mfupa wa maiti aliyekuwa ana nguvu, binadamu maiti, mfupa wake upate. Mtihani ule, ile shirki mbaya sana ile. Vipi ufukue kaburi utafute mfupa binadamu ukaukange mfupa mpaka upate unga wake, kisha uchanje katika mwili utie ule unga mfupa maiti?
Ule
Wapi na wapi? Mmoja aliambiwa kwamba atafute mfupa mwenda wazimu, tena mfupa wa kichwa.
Allahu akbar.
Kwa nini atafuata waje akatafua kaburi la mwenda wazimu, kwa sababu mwenda wazimu ndio mtu hana akili na hivi, je, nafaa kufukua kaburi lake ukachukua mfupa na kadhaa? Subhanallah, haifai kufanya vile, na ni jambo ovu kabisa na ni uchafu uliokuwa mbaya. Kwa hivyo haifai kutumia njia yoyote ambayo itakuwa kwamba katika taratibu za kidini haikubaliki, ima ni katika shirki au ni katika kutawasal na vilivyokuwa havifai kutawasal, hayo na haikubaliki katika hali kama hiyo. Na pia iko jambo moja, liko jambo moja ambalo pia hutumika baadhi ya wakati kwamba watu Wanakwenda katika hao wanaotumia dawa za kawaida za miti, mizizi, kwamba akifika anamwambia kwamba unataka naumwa tumbo na kadhaa, najisikia hivi kichefuchefu kingi mathalan, akaambia basi ngoja kuchukulia dawa hapo, achukua mzizi wa mpapai mfano, kwamba huu chemsha huu, mfano tu, sasa ikatumia mzizi wa mpapai akasema ndo dawa, napiga mfano tu hapa, mfano naumwa na tumbo, akaambia mzizi wa mpapai huu hapa, huu chemsha maji mfano nusu lita, tia katika aina fulani ya kadhaa, tia tangawizi mfano, tia na kadhaa kadhaa, tumia mara tatu kwa siku, itakuwa ni shifa. Hiyo si shirki, ni dawa tiba ya kawaida, sababu ni mzizi ambao unajulikana, hakupiga ramli, hakutumia manake kitu chenye najisi, mzizi wa mpapai kawaida kutumia. Au kaambiwa mfano tafuta mafuta mbarika mfano, tumia. Mafuta zaituni mathalan, tumia, haina neno. Lakini mtu kaambiwa mfano tumia mafuta ya maiti, binadamu maiti mathalan, mtu aliyekufa mafuta yake yale ndio upate kadhaa, ile haiwezekani.
Na mtu huyu anakuwa kwa hiki alichokifanya amefanya shirki. Je, vipi haimpelekei yeye kutoka katika Uislamu?
Taban, ikiwa ataitakidi ya kwamba tiba hii au kutumia njia hii ni bora mno kuliko kumwomba Allah mtukufu ye mwenyewe, akitakidi hivyo kwamba njia hii iliyo kwa upotofu ndiyo bora zaidi kuliko njia sahihi, akafanya sahihi kwa potofu na potofu kwa sahihi, akifanya hivyo na akaitakidi hivyo kwenye moyo wake, huyo anakuwa ametoka katika Uislamu. Ama ikiwa alifanya vile kwa kutokujua tu, kwa ujinga wake kutokujua, lakini anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, basi yule kwenye mila hajatoka, yumo katika mila, anatakiwa afanye toba tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma.